Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inaikumba tasnia ya Injili Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, kwa maana East Africa na kwingine kokote, ni pamoja na aina ya Injili ambayo inahubiriwa sasa inakwenda kwa jina la social gospel. Social gospel ni moja kati ya Injili ambazo ziliwahi kuhubiriwa hapa nchini Marekani miaka 1890, ambapo lengo hasa lilikuwa ni kuweza kupinga suala zima la ubaguzi wa rangi, kupinga matabaka ya kimaisha na mengine mengi sana, jambo ambalo sasa hivi limeshika hatamu nyumbani Tanzania, Kenya, Uganda na Afrika kwa ujumla. Na zaidi ya yote imekuwa sasa si tu social gospel, watu wameenda extra mile. Nikumbushe tu kwamba gospel kama gospel, lengo haswa ni habari njema kwa wote, ni kuwaelezea watu juu ya siri za ufalme, ni kuwaelezea watu juu ya maneno ya Mungu, kuwafundisha. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na kuwabatiza watu. Social gospel ambayo inahubiriwa sasa hivi nyumbani Tanzania, watumishi wengi wamejisahau katika hilo, ya kwamba wameacha kuwahubiria watu mambo yanayomhusu Mungu na kisha kuanza kuhubiri mawazo yao. Wameacha kuhubiri juu ya kuokoka na kumkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu na kuhusiana na suala zima la ubatizo, tena ubatizo wa maji mengi. Wamehama huko kote na wameishia kuongelea mawazo yao na kuongelea hisia zao, jambo ambalo linapotosha kabisa kanisa leo. Utakuja kuangalia kwamba mara nyingi hata ukiingia YouTube leo ukiandika mchungaji fulani ukamwandika hapo jina lake, wengi ambao tunajua wana majina, hukuti kitu ambacho kina mafunzo ambayo yanagusa. Hukuti kitu ambacho utagain, hukuti kitu ambacho ukikisikiliza kwa dakika 5 utasikia habari za Yesu Kristo, utasikia habari za wokovu, utasikia habari za nini. Badala yake utasikia mchungaji anatukana, utasikia mchungaji anaongelea mwanamuziki gani, nyimbo gani ya Bongo Flava imehit, nyimbo gani haijahit. Ukiangalia hata interviews zinatia huruma, zinatia hasira, zinasikitisha kuona kwamba wale watu ambao tunawatazama kama baba wa kiroho hawapo tena katika misingi ambayo labda sisi tulikuwa tukifundishwa na watu wengine ama tukisikia ama tukisoma katika Biblia. Tumeambiwa mfano kwamba sisi kwa sababu ni Wakristo tunatakiwa tuishi kama barua, tukijua kwamba tunasomwa na watu wote, si ndio? Kwamba maisha yetu mtu akiangalia hata kabla ya kumwambia mimi ni Mkristo, automatically anasema huyu kweli ni Mkristo, huyu kweli ni anampenda Mungu, huyu kweli ameokoka. Lakini maisha sasa hivi si ya waumini, hata ya wachungaji, unashindwa kuelewa huyu mtu ni Mkristo. Mkristo gani anatukana? Tena matusi ambayo kuachana na yale ambayo Yesu akasema nyie ni mbwa na mengine mengine, na wanatumia sana huo mstari, hata Yesu alitukana. But you are not Jesus. Yeye alikuwa anaongea vile kwa tafsiri yake yeye na kwa wakati wake yeye na kwa culture aliyokuwa anaishi yeye. But hata culture ya Mwafrika kutukana na kitu kibaya. Wapi unapata ujasiri mtumishi wa Mungu kutukana tena madhabahuni au hata ukiitwa popote? Unaulizwa swali unajibu vingine. Ukitoka hapo watu wanaishia kuhubiri pesa, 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 magari, magari, magari. Ni sawa, mimi mwenyewe nishakuwa muumini mzuri sana wa aina hiyo ya Injili. Kila siku tukienda tunaimba, tunaamini, tunakiri ya kwamba tutapata pesa. Good, ni kweli tumezipata. Then maisha baada ya kupata pesa, maisha baada ya kufunguliwa, maisha baada ya kuinuliwa huko ambako unatuambia kwamba Mungu anatusaidia kutuinua na tumeinuka, ni yapi? You don't show us. Kwa sababu unapomwambia mtu ukitoka darasa la kwanza ukifika la 4 utafanya mtihani, ukipasi utaenda form, utaingia la 5, tayari umempa direction kwamba ukitoka hapo utaingia hapa. Kama kiongozi unatakiwa utuambie kuhusiana na swala la maisha, kama unataka kutuhubiria kuhusu maisha, kama ndio mchepuo ambao umeuchukua wewe kutuhubiria kwamba umaskini ni dhambi au umaskini sio mzuri, umaskini si jambo jema na kila kitu. Then okay, tumekuwa matajiri, nini kinaendelea? Lazima utufundishe kumcha Mungu, lazima utufundishe kumwamini Mungu, lazima utufundishe. Usiseme mimi nimechaguliwa hii, kama unataka kuhubiri injili ya ile, hapana.
Sisi ni mwili wa Kristo, sawa, kila mtu ana jukumu lake, lakini katika vitu ambavyo ni muhimu ambavyo kila mtu anatakiwa ahubiri ni pamoja na kuwafundisha watu kuhusiana na kumkiri Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi, kubatizwa kwa maji mengi, na zaidi ya yote pia kuweza kuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, jambo ambalo kama kanisa tumelipoteza, wachungaji wamelipoteza. Wapo baadhi ya wachungaji wachache ambao kwa bahati nzuri ambaye hawana majina. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawahubiri kile watu wanachopenda kusikia. Wachungaji sasa hivi wamekuwa wanahubiri vitu ambavyo watu wanataka kusikia. Siasa, mwanasiasa akiongea hivi, mchungaji kajibu, hatimaye mchungaji amesema hivi. It's a shame. It's a shame as a Christians to be like other people. You know? Ndio tuna mawazo yetu sisi, ndio tuna aina fulani ya muziki tunasikiliza, aina fulani ya movie tunatazama, tuna maisha nje ya madhabahu. Lakini basi sawa, ukitoka usituonyeshe hawa maisha yako mengine. Tusichukue Western culture na kutaka kuiweka katika Afrika, katika injili ambayo iliwekwa na kusimikwa na watu ambao walikuwa wakihubiri kwa dhati, wakihubiria watu kuhusu damu ya Yesu Kristo, wakihubiria watu kuhusiana na maisha ya utakatifu, wakihubiria watu kuhusiana na jinsi ya kuweza kuishi kitakatifu hata to the point uweze kumwona Bwana wetu Yesu Kristo ukifa. Hayo maisha ndio tunatakiwa tuhubiriwe, hiyo kind of gospel tunatakiwa tuhubiriwe leo. Na ndio maana makanisani kuna watu wengi wenye maukimwi, kuna watu wengi wenye magonjwa, kuna watu wengi masikini. Kwa sababu gani? Wao walifundishwa kwamba ni jinsi gani wanakiri kuhusiana na utajiri, lakini wameshindwa kujua kwamba wanashika gift, wanamsahau mwenye gift. If you need watu wako wafanikiwe, kundi uliopewa na Mungu wafanikiwe, ni lazima wafundishe si kupenda zawadi, si kupenda muujiza, si kupenda mafanikio, kupenda mwenye kuwapa hizo zawadi, kumpenda na kumjua mwenye kuwapa hiyo miujiza, kumpenda na kumjua yule ambaye anawasaidia katika hayo. Kama unahubiria magari, sawa, magari ni sawa kupata, yes. Baada ya kupata lazima wajue kuappreciate, sio kuappreciate wewe kwamba nilikuja hapa kanisani mchungaji akaniombea nikaweza kupata magari, nilikuja hapa kanisani nimebadilisha Spacio, nimeingia Toyota, good. Lakini ukiangalia hakuna mtu anayesema Yesu hapo. Lazima uwafundishe watu kumpenda Mungu, lazima uwafundishe watu kumjua Mungu. Na ndio maana pazia lilipasuka. Kwa sababu gani? Kipindi Yesu amekufa, pazia lilipasuka Jerusalemu, ikimaanisha kwamba everyone have an opportunity now to go mbele ya Mungu, kuweza kuzungumza naye, kuwa karibu na Mungu. Kuna raha sana katika kumjua Mungu na kujua siri zake ambazo kwazo zitasaidia hata kukupunguzia wewe mzigo mchungaji wa kutumia kila saa message, mchungaji niombee, nahisi na mapepo, mchungaji niombee, gari yangu imeharibika. Kama umefundisha watu gospel, itakuwa rahisi for them to be close to Jesus to the point that utatoka huko watakuwa naamini. Hata ukiingia kanisani unapohubiri inakuwa ni rahisi. So tubadilike, tubadilike sana sana sana, kama watumishi wa Mungu, kama waimbaji, kama wachungaji, tubadilike. Tuangalie ni generation gani tunaitengeneza kwa ajili ya kesho, ni Wakristo gani tunawatengeneza kwa ajili ya kesho, kwa sababu at the end of the day Mungu ametupa kibali. So kwa sababu ametupa kibali, wakati mwingine shetani anaweza kukitumia vile vile. Na usisahau kwamba ukitoka nje ya mpango wa Mungu, Mungu hatoshindwa kukutoa. In fact, kuna season, Sauli alikuwa na season yake, alikuwa mfalme akashuka, Daudi akachukua. Eli alikuwa kuhani mkuu akashuka, Samueli akachukua. Ukiangalia wote hao walitoka kwenye rail. Na hakuna kitu kibaya kama watu ukaja kusikia watu wanahubiri injili sahihi, watu wanaokoka, watu wanafanikiwa spiritually, watu wanainuliwa zaidi, alafu wao wanaohubiri au wao watumishi hakuna hata mmoja uliomfundisha. Ndio pale kama mtumishi wa Mungu unatakiwa invest katika vijana wako, uinvest kuwapenda, show love to them, badala ya kukaa kusikiliza miziki ya Bongo Flava na kuja kutuelezea hivi kutuelezea vile, msanii huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, kubishana na wasanii watoto wadogo ambao hata sisi au mimi I can even talk about them. Hata kama nitaongea sitaongea public eti fulani. Come on man, we have to change. Invest katika vijana, waamini, walete karibu, wafundishe, sio kukaa mbali.
Mchungaji, kazi yako ni kuchunga kondoo na sio kuchungwa na kondoo, alisema mtumishi mmoja. Shida moja ya wachungaji wa Afrika, wachungaji wa Tanzania, wachungaji wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na wengine wengine wote, baadhi yao wameacha misingi. Baada ya kuchunga kondoo, wanachungwa na kondoo. To the point wao wanakuwa top, wanajisahau, they think and feel like they can do anything, which is wrong. Unapotosha watu, mnapotosha watu. So cha kufanya ni kubadilika. Badilikeni, mpende Mungu, tujibadilishe tabia zetu kama Wakristo, tujibadilishe tabia zetu kama watumishi, tujibadilishe tabia zetu, tumuombe Mungu sana. Kama wale watu waliokuwa wakiulizwa unaamini, anasema ndio ninaamini, lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Tumuombe Mungu atusaidie tuweze kubadilika, na tunapopata platform ya kuzungumza na watu, tuwaambie siri za ufalme, tuwaelezee kuhusu wokovu, tuwaelezee kuhusu Yesu Kristo, tuwaelezee kuhusu Roho Mtakatifu, tuwaelezee kuhusu maisha baada ya mafanikio ambayo tunawaombea, which is good. Again, narudia, ni sawa kuombea mafanikio, ni sawa kuwahubiria kuhusu kufanikiwa na kutajirika, lakini you have to tell them ya kwamba kutajirika ni hatua ndogo sana katika hatua ya kumjua Mungu. Ndio maana Yesu akaulizwa na wanafunzi ya kwamba tumekufuata, tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akamwambia duniani mara 100. Okay, hiyo inasema kwamba hata utajiri ni sawa, lakini nini? Mbinguni uzima wa milele. That's all they need. Hata Lazaro alikuwa masikini, lakini uzuri ni kwamba aliweza kufika mbinguni, ambao ndilo lilikuwa lengo haswa, ndilo tamanio la Mkristo yeyote, ya kwamba apate matumaini ya kesho yake. You don't need to show me about having these nice cars, having this good life, and then I go to hell. You know, I need to know that namserve Mungu, Mungu ananibariki, Mungu ananipenda, and at the end of the day nitakwenda kumuona huyo ananibariki. So Mungu akubariki sana na akusaidie wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ili uweze kukaa kwenye mstari, ili uongoze hao uliopewa katika njia inayopasa. Acha majungu, acha maneno makali, acha matusi madhabahuni, acha matusi pembeni, acha maneno mabaya, madhaifu kila mtu anayo, yaache nyumbani. When you come to the point unazungumza kama mchungaji, when we ask you questions popote pale, we ask you because you are a pastor. Otherwise tusingekuuliza. So we need to know Mungu anasema nini katika hili. Mungu anasema nini katika hili? Imani yako inasema nini katika hili? Any kind of question, lazima ujue kwamba ni unaulizwa in the other side of spiritual, huko unakoamini wewe, nini kinasemwa katika hili, kama ni katika maisha, kama katika afya, kama katika uchumi, kama katika kitu. So tuache injili ya kijamii tu, kutaka kuhubiria tu magari nini nini nini. Tuache matusi madhabahuni, tuache maneno machafu, tuache mikwala, tumpende Mungu, tumwamini Mungu, ili hata watoto tunaowalea na tunaowahubiria leo watupende, waamini tunachoamini. Hata watoto wetu tunawazaa wajue kwamba baba yangu anafanya kazi nzuri. Tena itasaidia sana ukihubiri injili nzuri, kwa sababu itatusaidia kwamba hata watoto wako hatopata shida mashuleni kuulizwa ulizwa, babako anahubiri nini? Babako ni mchungaji kweli? Babako, mama yako ni hivi kweli? Mbona ameongea hivi? Focus on the gospel. Focus to teach people about the goodness of God, about the Holy Spirit, na haswa kuweza kumpenda Mungu. Barikiwe sana.